Oh, eh, oh, eh. Wewe haufananishi Baba.
Changamoto ni nyingi sana. Amen. Katika huduma changamoto ni nyingi ambayo tunapitia. Kwa hivyo kila ambacho nakusaidia ni tumaini peke yake ambayo inaweza kukusaidia ili uweze kufika hatima yako, ili uweze kukamilisha ile kazi ambayo Mungu amekupatia, ili uweze kufika kwa hatima yako vyema. Lazima uwe na tumaini ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Hayarishi na tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi.
Okay, now hope does not disappoint because the love of God has been poured out in our hearts by the Holy Spirit who was given to us. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tumaini halitahayarishi. Ukiwa na tumaini mpendwa, huwezi kutaharika, huwezi kuaibika. Bwana asifiwe sana. Ukiwa na tumaini hutaaibika. Hata wakati unapopitia mambo katika maisha yako, hata wakati watu wanaona ya kwamba wewe hauna kitu, huduma yako endelee vizuri, mtu aliye na tumaini hatahariki. Bwana asifiwe sana. Anasimama imara na anakuwa na tumaini ndani yake. Bwana asifiwe sana. Inafikanga wakati hata kulipa nyumba inakuwa ni shida. Inafikanga wakati hata labda umerent mahali ukiwa katika shule karibu na kuaibika, lakini nataka kusema ya kwamba ukiwa na tumaini huwezi kutaharika, huwezi kuaibika. Bwana asifiwe sana. Ukiwa na tumaini ndani yako hauna haja ya kuaibika. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nasema hivi, my point is this. When hope is in place, when hope is in place, Bwana asifiwe sana. Shame is displaced. Reproach gives way to glory, and trials are turned to testimonies. Bwana asifiwe sana. Aibu inafanywa nini? Shame is displaced. Inafanywa nini? Inaondolewa. Na aibu inapeana njia kwa utukufu. Inapeana njia kwa utukufu, na pia ile majaribu lazima upitie ndio uwe na ushuhuda. Bwana asifiwe sana. Kuna wapendwa ambao wamepitia katika maisha, lakini leo wana ushuhuda. Hata mimi nikiwa mmoja. Bwana asifiwe sana. Amen. Nimepitia mambo mengi sana, lakini leo ni ushuhuda kwangu. Amen. Na nilikuwa nataka kusema kwamba mpendwa, hata wakati ambapo unapitia saa hii, kuna watu ambao unapitia, unakanyaga, unakuja kwa ushirika huu, na ukifika ukiangalia kiatu yako yote ni vumbi tupu. Bwana asifiwe. Mpaka unatafuta, unaenda labda unaenda huko nyuma, utafute karatasi upanguze panguze kidogo, at least hiyo kiatu ing'are ng'are kidogo. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Kuna watu ambaye wakija hapo wanakanyaga na mguu. Lakini mpendwa, nataka nikupatie tumaini ya kwamba usiogope. Endelea kukanyaga, kwa maana katika kukanyaga kwako kuna ushuhuda inakuja. Ushuhuda wako iko njiani mpendwa. Bwana asifiwe. Kuna siku ambapo hutakanyaga hiyo vumbi, utakuwa pia unakuja unaingia kwa gari, ukifika hapa kiatu imeng'ara tu. Haleluya. Bwana asifiwe. Haiko haja vumbi. Praise Jesus. Haleluya. Mimi ninapenda hii wapendwa. Ni vizuri upitie na upate ushuhuda. Amen. Kuna watu walipitia hawakuwa na manyumba, lakini leo wanashuhudia wana manyumba zao wenyewe walijenga. Kuna watu walipitia wakafungiwa milango ya kanisa, lakini siku ya leo wamejenga makanisa, wako kwa ploti zao, hawarenti tena, wana ushuhuda. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo penda Penda upitie, lakini ushuhudie siku moja. Amen. Pitia tu, lakini siku moja ushuhudie. Useme maisha yangu ilikuwa chini, lakini sasa iko juu. Amen. Nilikuwa mtu ambaye nadharauliwa hata na wenzako, lakini sasa mambo imebadilika. Kwa sababu ukiwa mtu aliye na tumaini, lazima tu atashuhudia siku moja. Amen. Usikose tumaini mpendwa. Hata kama unakaa kwa room moja, usikose kuwa na tumaini. Wewe na tumaini ya kwamba siku moja utahama kwa hiyo room moja. Utatoka kwa self confused na uingie kwa self contained. Bwana asifiwe. Unajua, wacha nikwambie, kuwa na room moja, hata mimi nimeishi kwa room moja siku nyingi sana. Mpaka hata wakati mwingine unashindwa jinsi. Bwana asifiwe. Una watoto, hata wakati wengine watoto ni wakubwa, unashindwa utafanya nini. Lakini wacha nikwambie, miujiza yako iko njiani. Miujiza yako iko njiani. Usikufe moyo, usikate tamaa ya kumtumikia Mungu. Endelea kumtumikia Mungu na Mungu atageuza. Amen. Majaribu yako na shida zako kuwa ushuhuda. Nafikiri tuko pamoja. Without hope, faith is hope helpless. Bila tumaini, imani, amen, haisaidii. Amen. Hope is the sustainer of faith, and it keeps faith going strong even when the miracle seems to be delayed. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tumaini ndio inafanya imani kukaa imara na inafanya imani kusonga mbele. Amen. Kusonga mbele hata wakati ambapo miujiza inaonekana kuchelewa, kwa sababu miujiza inaweza kuchelewa. Bwana asifiwe sana. Miujiza inaweza kuchelewa kweli. Tumemtumikia Mungu na tumeona wakati mwingine unaomba Mungu na mambo inachelewa zaidi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hata wakati unaona miujiza yako inachelewa, endelea kuwa na tumaini ndani ya Bwana, kwa maana inaweza kuchelewa, na kuchelewa haimaanishi kwamba Mungu hatakufikia mpendwa. Mungu atakufikia. Haleluya. Kuna watu ambaye saa hii wanaona ni kama miujiza imechelewa. Umeomba Mungu, umetafuta uso wa Mungu, umefunga. Amen. Na kanisa iendelee. Wengine wamefunga miaka, wengine wamefunga siku 40. Ukiendelea unafunga 20, unafunga 14, lakini bado tu unaona ni kama miujiza bado haijatendeka. Nataka nikulete mpendwa, ya kwamba miujiza yako iko njiani. Endelea kuwa na tumaini na kanisa litainuka. Maisha yako itainuka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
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 Wakati mwingine inaonekananga. Hebu mtu anisomee Romans chapter 4 verses 14, verses 18, sorry.
Romans chapter 4 verses 18.
Verses 18 baba.
Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa.
Aliamini. Huyo inaongea kuhusu Abraham.
Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi.
Ili apate kuwa baba wa mataifa mengi.
Wa mataifa mengi. Kama
Aliamini yasiyoweza kutarajiwa.
ili awe baba wa mataifa mengi kama ilivyonenwa,
Kama vile ilivyo neno,
ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Bwana asifiwe sana. Abraham aliamini hata yasiyoweza kutarajiwa. Na kila mmoja anajua maisha ya Abraham. Kila mmoja anajua historia ya Abraham, mahali alitoka na maisha ambayo alipitia baada ya kuitwa na Mungu. Ukosefu wa mtoto kwa miaka nyingi, lakini akawa na tumaini na Mungu akiwa na maahidi ya kwamba yeye atakuwa baba wa mataifa. Hivyo hivyo aliamini. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba itakuwa. Ni mambo ngapi Mungu mchungaji amekuahidi wewe? Na je, bado uko na imani? Bado naamini kwamba itatendeka? Bado uko na tumaini ya kwamba itafanyika? Wengine wamefika mahali ulionyeshwa maono makubwa, Kanisa kubwa, na sasa umefika mahali hata matumaini yako imeendelea kufanya nini? Kudidimia. Hauna tumaini tena. Lakini nakuletea kwa neno la Mungu siku ya leo ya kwamba hustahili kukosa tumaini ndani ya maisha yako. Amini yule anayenena ni mwaminifu na atakuja kutenda. Mimi wakati Mungu aliniita, maono yangu ni makubwa zaidi, na bado niko na matumaini. Hata sijaiona, hata kila ambacho niko naye saa hii naona tu ni, hata sijui kama ni quarter ama ni nini. Bwana sifiwe. Lakini bado nasubiri ndugu. Wacha niongee Kitanzania. Bado nasubiri ndugu. Bado nasubiri. Haleluya. Nina subira. Nangojea. Kwa sababu ninaamini yule aliyeahidi ni mwaminifu. Na siku moja, wakati mmoja atakuja kutenda. Amen. Na itatendeka. Bwana sifiwe. Kanisa Mungu alinionyesha ni kubwa zaidi. Huduma Mungu alinipatia ni kubwa zaidi. Na naamini kwamba hata wewe pamoja na mimi tumeahidiwa na Mungu. Lakini kwa sababu ya mambo ambayo unapitia wewe umeanza kufa moyo. Sasa leo nakutia moyo. Bwana asifiwe sana. Amen. Nakutia gia. Ndugu yangu nakutia gia. Uinuke ujue kwamba itatendeka. Haleluya. Usishangae kwa wale ambao wametangulia, ni wakati wao imefika. Amen. Kila mtu ana wakati wake. Hata wafalme wawili hawawezi kutawala kwa wakati mmoja. Bwana asifiwe sana. Mpaka wapishane. Amen. Hata ukiona mwenzako ameinuliwa, wewe usiogope, usitie shaka. Wewe uko njiani. Bwana asifiwe sana. Uwe na matarajio, uwe na tumaini ndani yako. Bwana asifiwe sana. Uwe na tumaini, usikose tumaini. Hata wakati ambapo unaona kanisa ni kama inaenda kuisha, uwe na tumaini ndugu. Amen. Shikilia kila ambacho Mungu alikupa mara ya kwanza. Alikupa nini? Alikuonesha nini? Katika maono yako alikuonesha nini? Katika ndoto alikuonesha nini? Katika usemi alisema nini juu yako? Kwa maana Mungu husema nasi. Hakuna mtu ambaye hajasikia sauti ya Mungu hapa. Bwana asifiwe. Mimi nina hakika hakuna mtu ambaye operates in future, future tense. It presents to you what is yet to come, but which is sure to come. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo inakupatia kila ambacho haijakuja na kila ambacho ni hakika itakuja. Bwana asifiwe sana. Ni hakika itafanya nini? Itakuja, hakika itakuja. Itakuja kutokezea. Lakini wachungaji siku ya leo wengi wamekufa moyo. Watumishi wa Mungu wamemtumikia Bwana asifiwe sana. Nataka nikuamshe ya kwamba usilale. Amen. Hope, kama utaandika chini, is the anchor of life. Tumaini ni nanga ya maisha. As long as there is hope, life is secure. Many have lost their lives because they lost hope. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo tumaini ni nanga ya maisha. Unajua kila ambacho kinasimamisha meli ni nanga. Ukishaweka chini haiondoki hapo. Bwana asifiwe sana. Mungu akaleta Mombasa, siondoki ndugu. Mpaka nione kitu kimetendeka. Bwana asifiwe sana. Amen. Kupitia kwa hiyo tumaini kusimama, itasimama tu kwa sababu nanga yake imeshukishwa chini. Na kama imeshukishwa chini inasimama. Tunastahili kuwa na hiyo nanga katika maisha yetu, ya kwamba mahali Mungu amekuitia utingisiki, ubanduki, uko pale. Mapepo yainuke, wachawi wainuke, ndugu uko pale, kwa sababu una nanga ambayo ni tumaini ya roho yako. Bwana asifiwe sana. Amen. Usibanduke hapo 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 chini, endelea kuchimba, endelea kumwomba Mungu, endelea kutafuta Mungu, na naamini kwamba hapo hapo baraka zako ziko pale. Kuinuka kwako ni hapo hapo mahali Mungu amekuitia. Haijalishi ifananaje, maana wakati mwingine unaweza mtaa mwingine mpaka unaona ni mtaa aina gani, mpaka usidharau huyo mtaa. Hapa hapa mashujaa Watainuka pale. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wale watu wanaona wako duni sana, kupitia wewe Mungu amekupeleka pale wabadilishe. Ni wewe utawabadilisha. Kupitia kwako watabarikiwa, kupitia kwako watainuliwa, kupitia kwako wewe watamwona Mungu. Kwa hivyo usibanduke mchungaji. Kuna wengine unafika mahali unataka kubanduka. Hata mimi siku moja nilikuwa karibu kubanduka pale Matingasi. Maana ile mawimbi ambayo nilipitia ilikuwa ni makali. Na upepo dhoruba imenipiga mpaka nikaona wow, nitatoboa kweli. Lakini neno la Mungu, nikakumbuka neno la Mungu ikanisaidia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen. Neno la Mungu ikanisaidia. Nafikiri sitaweza kumaliza, lakini wacha nijaribu tu. Na Mungu ataniwezesha mahali ambapo nitaweza. Amen. Kwa hivyo nasema ya kwamba wengi wamepoteza maisha yao kwa sababu ya kukosa nini? Ya kupoteza matumaini. Wengi wamepoteza mwito wao kwa sababu ya kupoteza matumaini. Wengi, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wengi wamepoteza wokovu kwa sababu ya kupoteza matumaini. Mchungaji, kupoteza matumaini, wewe umeharibu. Na sasa kama master ameshindwa, sasa wale wengine itatendeka nini? Bwana asifiwe sana. Wewe ni master mahali ambapo upo wewe. Bwana asifiwe. Amen. Mimi naonanga katika taekwondo kuna master. Na huyu master kama utaweza washirika wake kumweza master ndugu, utachukua muda. Na lazima mafunzo yako iwe ya juu sana ndio muweze huyu master. Na wewe mchungaji ni master mahali ambapo Mungu amekuweka. Bwana asifiwe sana. Fight your battles. Pigana vita. Amen. Usikubali kushindwa. Amen. Sawa sawa. Pigana vita mpaka uvishinde. Paulo alisema vita nimevipiga na imani nimelinda. Sasa nangojea taji. Tunatakaje wapendwa? Unatakaje? Inuka na upigane vita na usikose tumaini. Amen. Wekesha tumaini katika kasi na uone Mungu akitenda kasi katika maisha yako. Amen.
Amen.
Nasema hivi, keep your hope alive. Keep your hope alive. Amen. Amen. Weka tumaini lako ikiwa nini? Ikiwa hai. Many people remain defeated because just when they were about to hit the mark, they lose hope. Watu wengi wameshindwa leo ni kwa sababu wakati ambapo wanapokaribia, unakaribia kwa baraka zako, unakaribia Mungu akuinue, wewe unapoteza matumaini. Hiyo si imetendeka sana. Ati kwa sababu ya mambo ambayo unapitia, na unajua wakati vita inapokuwa vingi sana, mimi nimekuja kuelewa, ukiona vita vinainuka zaidi, kuna ushindi hapo hapo kanisani. Ukiona mambo inakuwa moto kanisani, yani inakuwa moto, elewa kwamba kuna mahali Mungu anakupeleka sasa. Mungu anakupeleka to another level, to another step. Bwana asifiwe. Haleluya. Na wewe ndugu yangu, ni mimi pia ni mtumishi kama wewe. Mimi sijui kama niko tofauti labda. Lakini mtumishi aliyeitwa na Mungu huwezi kuinuliwa bure bure. Kila kuinuka kwako kuna testi yake. Kila kuinuka kwa huduma kuna jaribu lazima ije. Bwana asifiwe sana. Amen. Na saa zingine inachanganya watu. Mpaka wakati mwingine usipojihadhari wewe pia mwenyewe unachanganyikiwa. Amen. Lakini usikubali kuchanganyikiwa. Haleluya. Na usikose tumaini lako. Amen. Kwa sababu watu wengi wamebaki wakiwa wameshindwa kwa sababu ya kufanya nini? Wakati ambapo wanapokaribia ku hit the mark, wanapokaribia, Bwana asifiwe sana, wanapoteza matumaini. Usiwe mtu wa kupoteza matumaini. Unapokaribia kugusa alama, Amen. Unajua hata kila ushindi kuna mipaka ambayo imewekwa. Lazima ufanye nini? Uvuke ndio upate. Hata wanariadha unawekewa pale. Ukimalizia hapa ndugu, huwezi kuhesabiwa wewe ni nambari moja. Kama alama imewekwa pale, lazima ufike pale na uvuke hii alama. Ukivuka tu unahesabiwa, unatangazwa. Amen. Unasikia tu Riga ni mshindi. Maana umefanya nini? Umevuka alama. Amen. Lazima uwe tayari kuvuka alama. Na usikimbie alafu ufike mahali ushindwe. Usikubali kushindwa mpendwa. Mchungaji, sisi si watu wa kushindwa. Sisi ni watu wa kushinda na lazima tushinde. Amen. Hallelujah. Amen. Kwa hivyo nataka kusema hivi, nakutia moyo sasa. Even when everything seems to be lost, don't lose hope. When you can't catch anything, catch hope. When there is nothing else to hold in terms of human support, resources, or position, hold on to hope. If you have tried several times and have not achieved your goals, still remain hopeful. Bwana asifiwe sana. Nasema ya kwamba hata wakati ambapo umepoteza kila kitu. Amen. Umepoteza kila kitu, usipoteze tumaini. Wakati ambapo hujashika chochote, shika tumaini. Kuna wakati ambapo unahubiri upate washirika, endelea kuwa na tumaini. Unapeleka crusade nje, umetumia pesa nyingi, haleluya. Inaonekana hata hukushika hata samaki moja. Kuna wakati mwingine tunahubiri na ushiki samaki, si ni kweli? Unachapa injili hata unatoka door to door, unaenda surround ile pale mahali ambapo wewe unahubiri, hata unatoka kwa hiyo mji unabadilisha mtaa mwingine, ushiki kitu. Shika tumaini. Praise Jesus. Kwa sababu injili hii si mchezo, iko na changamoto, iko na opposition, iko na kila kitu, lakini sasa tumaini ndio itatuwezesha kuweza kusonga mbele. Amen. Hata wakati ambapo wewe haujatimiza ama hujaachieve chochote ama goal yote katika maisha yako, wewe baki ukiwa na nini? Baki kuwa mtu wa matumaini ndani yako. Alafu nakupatia sasa changamoto. Stop counting your failures. Count your opportunities. The more you count your failures, setbacks and trials, the more discouraged you become. A hopeful man says, yule mtu aliye na tumaini anasema kwamba mimi sijali ni mara ngapi ambapo nimejaribu na kukosa. Amen. Ni mara ngapi mtu aliye na tumaini, haleluya, anasema sijali ni mara ngapi nimepeleka injili nje na sikupata, nitaenda tena.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Ni mara ngapi nimejaribu lakini sikuweza. Unaendelea na mbele. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu una tumaini ndani yako. Hujali. Hata mimi ndio mmoja ambaye sijali kabisa. Sitaki kujua shetani anasema nini. Sitaki kujua maadui wangu wanapanga nini. Sitaki kujua wachawi wanafanya nini. Sitaki kujua. Hata kama niko na maadui kanisani, I don't care. I don't care about it. Praise the Lord. Hata sijali, hata saa zingine siangaliangi. Wewe fanya vituko vyako, lakini kila ambacho najua, kile Mungu aliniitia lazima nifike, lazima nifike kwa hatima yangu. Na kwa imani nitafika.
Amen.
Maana siwe sana. Kwa imani nitafika. Whether the devil likes or not. Bwana asifiwe sana. Lazima nita hit the mark. One time I will hit the mark.
Amen.
Na nitatoboa katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Usikose tumaini ndugu. Usikose tumaini ndugu yangu. Usikose tumaini ndugu yangu. Amen.
Amen.
Kwa hivyo ndipo nimesema ya kwamba kama wewe utaweza kukuhesabu vile umekosa vile na vile umejaribu. Amen.
Amen.
Na uwezi hapo, nataka kukwambia kwamba kila ambacho kitatokezea na kuvunjika moyo, utakuwa mtu wa kuvunjika moyo, kwa sababu Mtu aliye na tumaini hajali ni mara ngapi amejaribu na hakupata. Hata kitambo ni mara ngapi umejaribu. Kila ambacho utafanya utasonga mbele. Amen. Kila ambacho kuna kitu ambacho Yesu alisema katika kitabu cha, ndugu yangu nisomee John chapter 11 verse 39. Alisema kwamba ondoeni, remove, remove away. Ondoeni nini? Jiwe.
John chapter 11 verse 39.
Lazima jiwe la kutokuwa na tumaini iondolewe ndani yetu.
Yesu akasema, liondoeni jiwe.
Yesu akasema liondoeni jiwe.
Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4.
Amen. Anasema ya kwamba hata sasa nanuka. Kuna wachungaji siku ya leo hawana tumaini, wanasema huduma imenisumbua sana. Hata mapito yako itakuwa makubwa sana. Mimi nakwambia tu ukweli, huwezi kufika kwa haraka kama wengine wanafikanga. Bwana asifiwe sana. Wengine hata wanaweza tokezea nyuma yako tu, unaona tayari. Hapa unashangaa, why me? Kwa nini sio mimi? Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Mpaka unashangaa. Wengine wanajenga haraka. Mpaka unashangaa ni nini inaendelea. Lakini kama huduma yako ni kubwa, mpendwa, wacha nikwambie, utapitia mambo, lakini hatimaye kitu ambacho itakuja kuonekana, watu watasema hapa ni Mungu. Hapa ni Mungu. Hapa ni Mungu. Watasema hapa ni Mungu. Kwa hivyo usiogope. Hata kama watu walikupita, isikutishe hiyo. Unakuja tu polepole. Amen. Watu ambao wana huduma kubwa wanakujanga polepole, taratibu. Hawakimbii mbio za haraka, wanaendanga taratibu. Bwana asifiwe. Na uende taratibu, lakini uwe na hakika utafika salama. Amen. Haleluya. Mungu akubariki sana mpendwa. Amen. Nataka kusema kitu hapa nikimalizia malizia, kwa sababu naona time yangu pia imeisha, sitaweza kumaliza yote. Amen. Kwa sababu tumaini itakwambia your situation will not always be what it is now. Tunaelewa? Tumaini itakwambia kwamba hali yako haitakuwa kama vile ilivyo sasa. Amen. Things will soon change for the better. Vitu itabadilika kwa uzuri. Tumaini itakwambia hivyo, ya kwamba hali yako haitakuwa kama vile ilivyokuwa sasa, kwa sababu unajua ni heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wa jambo. Si unaelewa hivyo? Kwa hivyo usiweke alama kwa haraka. Amen. Na kutoa nini? Na kutoa mwisho wa mambo ama ya kesi yako kabla ya mambo kufanyika. Kwa maana kuna watu hufika huweka alama haraka na kufanya uamuzi wa haraka ya kwamba sasa imekwisha, siwezi kuendelea tena. Lakini nataka kuambia kwamba utaendelea tena. Amen. Utaendelea tena. Utaendelea tena. Wakati ambapo wewe mwenyewe unaona umefinyiliwa, hiyo inamaanisha kwamba hiyo ni wakati wa nini? Wa kutokuwa na nini? Wa kutokuwa na tumaini ndani yako. Na wakati mwingine inajaribu kukushika wewe. Na hivyo unaweza kujifungua kila ambacho wakati ambapo unaona umekosa tumaini ndani yako, unaona umefinyiliwa ndani yako, kila ambacho inaweza kukufungua kwa haraka, kimbilia kwa neno la Mungu. Neno la Mungu peke yake linaweza kukusaidia ili uweze kutoka katika hiyo shida. God's word is the book of hope. Kwa hivyo unaposoma, it helps you to look up from where you are to where you are out to be. Amen. Neno la Mungu kiwa ndani yako, ukisoma hilo neno itakusaidia kuwa na tumaini ndani yako. Neno la Mungu itakusaidia. Amen.
Ndio unakuta kwamba Daudi mara nyingi wakati ambapo alipokuwa anafika mahali anakosa matumaini ndani yake, alikuwa anakumbuka neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Na when hopelessness attempts to settle with you, speak to yourself in psalms and hymns. Kama vile Daudi alivyofanya. Hebu tuangalie katika kitabu cha Psalms 42 na malizia na hiyo alafu na Job 14. Psalms 42 verse 5. Mtu anisomee. Psalms 42 verse 5.
Psalms 42.
Verse 5. 42 by verse 5.
Yeah.
Somee baba.
Nafsi yangu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu.
Amen. Hallelujah. Nasikia vile Daudi alivyosema katika Psalms 45 and verses 5. 42 verse 5, yeah, 42 verse 5. Amen. Umesikia vile neno la Mungu inasema? Why are you cast down, oh my soul? Hiyo ni neno la Mungu. Amen. And why are you disquieted? Hope in God, for I shall yet praise him for the help of his countenance. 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 Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah.
Amen.
Mimi ni Karamoja, wakati mwingine sentensi inaenda vibaya. But don't worry.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
You know, Daudi alijua kujitia moyo katika Bwana. Wakati anavunjika moyo, anasema kwa nini moyo wangu kuinama? Na kuna watumishi moyo imeinama leo. Moyo imeinama, imevunjika, hata hutaki kuendelea tena. Amen. Mwambie moyo wake inuke na imsifu Bwana, imtukuze Mungu, nimpe Mungu praise, umpatie Mungu sifa. Juzi nilikuwa nahubiri kuhusu kumpa Mungu sifa na nikasema kwamba kama kuna kitu ambacho kama unataka kuinuliwa, we mtu wa kumpa Mungu sifa. Amen. Namalizia mpendwa, sitakuasi sana. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bado namsifu Mungu na kumwambia moyo wako mtumaini katika Bwana. Amen. Kuna wakati nafika unamwambia moyo wangu mtumaini katika Bwana. Unasaidika mwenyewe. Amen. Wapendwa, wachungaji wanapitia mambo. Ukiona hao watu wanafaa hivi, wanafaa wanang'ara, lakini wana mambo yao. Bwana asifiwe sana. Naweza kuona nilikuwa naendanga Nairobi, nimefaa vizuri, nimefaa hivi, watu wakiniona wanasema kumbe ni utukufu tu wa Mungu. Shuka kwa hiyo ghorofa kwa conference, nikienda chini naenda na mguu. Praise the Lord. Amen. Na nikirudi Mombasa narudi na bus fare. Naenda kwa bus station nachukua gari na kata narudi Mombasa. Lakini Mungu bado anatukuzwa. Na sijakosa kutumaini kuwa na tumaini kuwa na farasi moja. Nitakuwa na mafarasi hata si moja, ni nyingi. Zinakuja tu taratibu. Bwana asifiwe sana. Hizi farasi siku moja tu. Mimi natumaini Mungu, niko na matumaini makubwa sana. Amen, niko na matumaini hata ya kupewa kifunguo tu, chukua hii wewe. Anointing niko nayo. Hata mmoja akiamua tu saa hii pia anaweza kufanya. Okay, nothing inspires hope like the word of God. You can't be around the word and hopeless and be hopeless. Just like a plant cannot be situated beside the waters and still wither. For there is hope of a tree, if it be cut down, that it will be sprout again. Through the root, therefore wax old in the earth, and the stalk thereof die in the ground. Yet through it will bud and bring forth Like a plant. Nasema hivi nikimalizia, kuna matumaini kama miti na kuwa mti mkubwa. Inawezekana umefika mahali pa kuona umekatwa, lakini uwe na tumaini. Ndugu yangu, situmalizie na hiyo Job 14 verses 7 to 9 peke yake.
Ayubu mlango wa 14 mstari wa 7 hadi 9. Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma.
Hayatakoma.
Ijapokuwa mizizi yake huchakaa
Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani
mchangani na shina lake kufa katika udongo,
na shina lake kufa katika udongo,
lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche.
lakini kwa harufu ya maji tu itachipuka tena. Wapendwa, uwe na tumaini. Hata kama miti itakatwa, kuna matumaini ya kuchipuka. Amen. Hata kama inaonekana mizizi yake iliingia chini na ikawa ina shida, haleluya, kwa kupata maji ama kwa harufu ya maji, harufu tu ya maji, harufu tu, unahitaji harufu. Mpendo, unahitaji harufu wewe.
Na mpaka uwe na pua ndio harufu.
Yeah.
Mpaka uwe na pua ndio.
Unahitaji harufu chipuke tena.
Oh yes!
It is possible.
Hallelujah.
Inawezekana wewe kuinuka tena. Labda huduma yako ilikatwa na ikaenda chini, lakini nataka kusema kuna kuinuka tena.
Hallelujah.
Kuna kuinuka tena mpendwa.
Amen.
Hata kama ulianguka katika wokovu, kuna kuinuka tena. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ulikatwa, kuna kuinuka tena.
Yeah.
Kuna kuinuka tena na kuhubiri injili ya nguvu mpaka dunia yote iokoke. It is possible. Inawezekana. Unajua, mimi hujua kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Vile nilisoma habari ya Abrahamu. Abrahamu aliambiwa jambo gani lisilowezekana kwako? Na hasa wakati wamekosa matumaini katika maisha yao. Amen. You need hope. Unahitaji matumaini. Mimi nimemaliza. Mpendo, unahitaji tumaini. Usiishi hata kama umehubiri miaka na miaka na miaka na miaka na hakuna kitu ambacho kimefanyika. Unahitaji tumaini tu. Unahitaji harufu ya maji. Harufu ya maji. Najua kwamba hiyo mizizi ilienda chini na labda ikakosa maji. Amen. Kwa kukauka. Lakini unahitaji harufu ya maji. Uinuke tena. Watu wataona ukishine na wanashangaa na wewe. Amen. Wale ambao walikuwa wamefikiria umeisha, wataona ukiwa unapaa juu na huduma ikiwa inapaa juu. Kuna kuinuka tena. Simama kwa miguu yako. Uinue mikono yako juu. Mshukuru Mungu, mwambie Mungu kuna kuinuka tena. Mwambie Bwana amani. Na kushukuru Baba, labda mwaka jana watu wamekatwa na wengine Baba wamefika mahali pa kukata tamaa, lakini Baba nasema siku ya leo ya kwamba tutakata tamaa tena. Tutasimama katika jina la Yesu. Tutainuka tena katika jina la Yesu. Maana wewe Mungu umekuita kwa jina lako. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Asante Mfalme wa wafalme, mtakatifu wa watakatifu. Pokea sifa na upokee utukufu. Pokea shukrani Bwana mabwana. We love you, Jesus. We honor your holy name. We glorify you, Jesus. Asante Bwana Yesu. Baba Muumba mbingu na nchi, na kushukuru kwa sababu ya neno lako. Neno lako ni taa ya miguu yetu, na kupitia kwa neno tu tunapata tumaini. Kwa maana tunaposoma unatupatia matumaini makubwa juu ya maisha yetu ya kusimama tena na hata kuinuka tena. Najua kwamba wachungaji wengi tumepitia mambo mengi mpaka tukafika mahali pa kukauka, tukafika mahali pa mwisho. Lakini Baba, neno lako limetuambia siku ya leo tumaini katika jina la Yesu, kama miti iliyokatwa na ikabaki katika matumaini, na ilipopata harufu ya maji tu Iliweza kumea tena na kukawa mti mkubwa hata wa kutegemewa. Katika jina la Yesu naomba ya kwamba kutokea leo huduma ambazo zilikatwa zikamee tena, maisha ambayo ilikatwa Baba ikainuke tena. Bwana, makanisa yaliyokatwa yakainuke tena katika jina la Yesu. Najua kwamba hata wachungaji wengine waliangushwa, lakini Baba najua kwamba kupitia kwa matumaini watainuka na wataendelea na huduma na wataendelea na injili katika jina la Yesu. Nasema ni asante Baba kwa kuwa imetendeka. Tubariki na utuinue maisha yetu. Ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Chochote wewe, haulinganishwi na yeyote. Wewe haufananishwi na chochote.